Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ikiwa leo ni siku ya nne ya maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022, karibu katika mfululizo wa vipindi maalum vya maonesho haya. Ndalini Media, popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Hapa nilipo tunaanzia katika jengo au mabanda ya Wizara ya Fedha na Mipango. Yapo mengi katika msimu wa sherehe hizi za Nane Nane. Je, wao wana yapi katika kumuonesha mkulima yanayotekelezwa na katika mipango ya serikali ili kuweza kuinua sekta ya kilimo? Hebu ambatana nasi kwa sababu msimu huu una masuala ya kipekee. Bado tupo hapa katika ajenda ya 1030, kilimo ni biashara. Tunaendelea kutembelea mabanda haya ya Wizara ya Fedha na Mipango. Yapo mambo mengi, kuna idara nyingi ambazo zimekuja kushiriki katika maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka huu 2022. Kumbuka hawa ni wasimamizi wakubwa kabisa katika masuala ya kifedha pia. Na kwa kuwa tunazungumza masuala ya fedha na biashara, tutazungumza hapa nilipo ni kwenye idara ya usimamizi wa madeni, Wizara ya Fedha na Mipango. Sepo Seni atatuambia wao wanashirikije katika maonesho ya mwaka huu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Sepo Seni, ni mchumi idara ya usimamizi wa madeni ambayo ni moja ya idara zilizopo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Katika maonyesho haya ya Nane Nane tunatoa fursa kwa wakulima juu ya fursa ambazo zipo zinapatikana katika Wizara ya Fedha na Mipango, ambapo tunawafundisha kwa kuwa ajenda kubwa ya maonyesho haya ni kilimo ni biashara, vile vile tunawahamasisha na kuwaomba kuwekeza sehemu ya faida zao, mitaji yao katika hati fungani za serikali. Tuna hati fungani za kipindi cha muda mfupi, na maana kwamba chini ya mwaka mmoja, kwa kizungu zinajulikana kama treasury bills, na tuna hati fungani za zinazozidi mwaka mmoja, treasury bonds, ambazo hizo zinaweza kuanzia miaka 2 mpaka miaka 25. Kwa hiyo ni fursa ambazo zinapatikana katika Wizara ya Fedha na Mipango, na kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania, wao kama wakala wetu wanauza na kununua hati fungani hizo kwa minada, kwa ambapo ni fursa ambayo wananchi au wakulima hasa sana sana tungependa washiriki katika uwekezaji katika hati fungani za serikali. Lakini pamoja na hayo pia tunawafundisha tu shughuli ambazo serikali inazifanya katika kusimamia deni la taifa, katika kuhakikisha kwamba linakuwa himilivu katika kipindi cha muda mfupi, wakati na muda mrefu. Tulichobaini tu ni kwamba ni kutokuwa na taarifa, na ndio maana ya kushiriki katika maonyesho kama hivi ni kuwafikishia tu taarifa ili waweze kuwa na ufahamu juu ya kwamba kuna fursa na unaweza ukatajirika kwa katika kuwekeza katika hati fungani za serikali. Tunasema ni risk free, kwa maana kwamba daima utapata faida kwa katika kuwekeza katika hati fungani za serikali. Lengo ni kuchachua tu uchumi, kwa maana kwamba pia kufika katika kada hii ambayo kidogo imeonekana iko nyuma. Wakulima kidogo kitakwimu wao hawashiriki sana kwenye hii minada. Kwa hiyo ni kwa sababu tu labda wamekuwa hawajui kama wanaweza kushiriki. Kwa sababu ajenda hii ni kilimo ni biashara, kwa hiyo tunatarajia wakikuza mitaji watafika hatua na wenyewe wataweza kudiversify nasema portfolio zao, kwa maana kwamba wanawekeza sehemu fulani kwenye sekta mbalimbali za uchumi, na sehemu mojawapo ukiacha kilimo kwa sababu ndo eneo lao la msingi, pia wanaweza kuwekeza kwenye sekta ya fedha ambapo wanaweza kuwekeza katika hati fungani za serikali.
Bado natembelea katika mabanda ya Wizara ya Fedha na Mipango katika maonyesho haya ya wakulima Nane Nane mwaka huu. Baada ya kutoka eneo la idara ya usimamizi wa madeni na hivi sasa nipo katika idara ya usimamizi wa mali za serikali katika wizara hii ya Fedha na Mipango. Mwenyeji wangu ni George Kilo, yeye ni afisa usimamizi wa mali za serikali. Atatupitisha kuhusiana na tuweze kufahamu hasa mali za serikali zinafanya nini katika maonyesho haya na majukumu yao ni yapi.
Kwa jina naitwa George Kilo, ni afisa usimamizi wa mali za serikali. Katika maonyesho haya ya Nane Nane tumekuja na huduma yetu ya mfumo wa utoaji wa leseni za udalali na uendeshaji wa minada kwa wakulima, kuweza kuwafahamisha kwamba wale madalali ambao wanatakiwa kufanya nao kazi wawe wamesajiliwa kwa mujibu wa taratibu na sheria iliyopo ya usimamizi wa madalali ambayo sisi kama Wizara ya Fedha huwa tunaisimamia, kwamba dalali yoyote ambaye anatakiwa kuweza kuendesha mnada anatakiwa awe amesajiliwa na awe ana leseni ya halali ambayo inatolewa na Wizara yetu ya Fedha. Kwa hiyo wakulima tunahamasisha kwamba waweze kuwatumia madalali ambao wamesajiliwa, na sasa tumerahisisha hii huduma kuweza kuwatambua madalali ambao wamesajiliwa Tanzania, kwamba tuna tovuti yetu ya wizara, wataingia kwenye tovuti yetu ya wizara pale ambapo wataenda katika online service, wataweza kuingia katika sehemu ambayo imeandikwa GAMIS. Pale watafungua, wataweza kuona sehemu ambayo wameandika Registered Auctioneers. Pale wakifungua wataona madalali wote ambao wamesajiliwa Tanzania ambao watakuwa na leseni hai, ambapo wataweza kufanya nao biashara. Ili kuweza kupata leseni yetu, utatembelea katika tovuti yetu ya Wizara ya Fedha, ambapo utaenda katika sehemu ya online services pale kwenye GAMIS utafungua, utajisajili. Ili uweze kujisajili katika mfumo wetu, kwanza kabisa lazima uwe na leseni hai ya biashara ya eneo lako husika, uwe na fomu iliyojazwa kikamilifu na kusainiwa pale na katibu tawala wa wizara wa wilaya yako. Pia uwe na certificate of cooperation ambayo inatolewa na BRELA, na pia uwe na leseni ya biashara. Sasa kitu muhimu sana ni kuweza kuviskani hizo nakala zote na kuziweka katika mfumo wa PDF na kuweza kuziambatisha katika maombi yako ambayo yatakuja kwetu sisi, tutayapitia na utaweza kupata leseni yako kwa muda mfupi sana, ndani ya siku moja, ndani ya siku mbili. Maombi utafanya pale ulipokuwa nyumbani kwako, utalipa kwa kutumia mfumo wetu wa GEPG, malipo ya serikali. Kwa hiyo kwamba nawahamasisha wakulima, wananchi wote kuweza kutumia mfumo wetu wa uendeshaji wa minada. Njia pekee ambayo ni rasmi ya kuweza kuwatambua waendeshaji minada ambao wamesajiliwa ni kwa kutembelea tovuti yetu, ambapo madalali wote ambao wamesajiliwa na Wizara ya Fedha na Mipango ambao wana leseni hai huwa tunatoa listi pale katika ile tovuti yetu pale katika poto yetu, ambapo watamchagua pale mmoja ambaye amesajiliwa ili kuweza kufanya naye kazi. Kama hayupo pale, ina maana hajasajiliwa na Wizara ya Fedha na Mipango, wala sisi tunakuwa tumtambui. Kama hajasajiliwa mkulima, ina maana aepuke kufanya naye biashara, kwamba huyo si dalali halali, na ina maana kwamba ule mnada ambao atauendesha hautakuwa halali kwa mujibu wa sheria, utakuwa ni mnada batili. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo sheria nyingine zitafuata mkondo wake. Mali za serikali, sisi kama idara tunasimamia magari, mitambo, pikipiki na vifaa vya ofisi na vitu vingine vingi tu ambavyo tunakuwa tunavisimamia kama idara ya usimamizi wa mali za serikali. Kikubwa na wakaribisha wananchi waje kuweza kupata elimu hii ambayo tunaitoa. Tumekuja kwa ajili ya kuwapatia ya swala zima la utoaji wa leseni hizi za uendeshaji wa minada, kwa sababu hii field bado kidogo ipo mpya kidogo kwa watu wengine, kwamba wafahamu taratibu, watu hawa wanapata leseni wapi, utaratibu wake, upatikanaji wa leseni, wigo wa hizi leseni ni upi. Leseni yetu inatumika katika kazi mbalimbali. Tunatumika katika kazi za ukusanyaji wa madeni, inatumika katika uendeshaji wa madeni. Kwa hiyo ni vema wakafika waweze kupata elimu zaidi jinsi gani ya kuweza kupata leseni na kuweza na matumizi ya hii leseni yetu. Wasijibane katika field moja tu wakadhani kwamba ni kwa ajili ya uendeshaji wa minada tu. Hapana.
Kwa hiyo wana uwezo wa kutumia katika kazi nyingine mbalimbali ambayo ni fursa pia ajira, watu wakajiajiri katika hii eneo.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.